Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa, wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa, wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika kipindi chetu kenye anwani inayosema hifdhu sihhati lmawjuda wa raddu sihhati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini atamulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama amradul borostata wa aghdhiyatu allati yajibu tajannubuha. Maana yake maradhi ya prostate kwa maana ya tezi dume na vyakula ambavyo ni wajibu kwako wewe ambaye ulosibiwa na maradhi haya ya tezi dume kujiepusha navyo. Yaani hivi ni vyakula inatakiwa uviogope wewe mwenye tezi dume ili unusurike na tezi biidhnillah. Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwake mwa vyakula hivyo mashekh zetu alituambia tajannubul mawaddi lharifati kalfulfuli walbaharati lharra walmukhallilat ala anwaiha. Mashekhe zetu walituambia epukana sana wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi imma ya kuvimba kwa tezi dume au infection ya tezi dume, au wewe ambaye una tatizo la kansa katika tezi dume, epukana sana na vyakula vyenye asili na alharifa, vyenye asili ya ukali, kalfulfuli, kama vile pilipili. Pilipili ziepuke sana. Wewe ambaye umesibiwa na maradhi ya tadahumul borostata au iltihabul borostata au sirtanul borostata, wewe ambaye umesibiwa na maradhi ya tezi dume imevimba, au ambao umesibiwa na maradhi ya infection katika tezi, au wewe uliosibiwa na maradhi ya kansa katika tezi, epukana sana na vitu vyenye asili ya pilipili, yani usile mapilipili hayo, achana nayo. Lakini kadhalika kalfulfuli walbaharati alharra, na vyakula vyenye asili ya joto, yani vile ambavyo ukila vinaunguza sana, achana navyo hivyo, vitakuletea shida. Walmukhallilat, lakini kadhalika na vile vyakula vyenye siki kali au limao au ndimu kali, katika hali za namna hiyo achana navyo wewe ambaye mwenye tatizo la prostate au tezi dume, tena ala anwaiha, kwa aina zake zote. Yani usile chakula ambacho kina ndimu kali sana kwa wewe ambaye una maradhi ya prostate au tezi dume. Haya tumeelezwa na mashekhe zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe ili kunusurika katika mashakili haya, kama unajijua unalo tatizo la prostate kwa maana la tezi dume, imma imevimba, imma infection, imma kansa ya tezi dume, basi epukana na kula vyakula hivi. Lakini kitu cha pili ambacho tulichoambiwa na mashekhe zetu, aliqlalu min tanawuli luhumi lhamra, ni wewe kupunguza kula nyama nyekundu. Punguza kula nyama nyekundu au acha kabisa ikiwezekana. Tunapoizungumza nyama nyekundu, maana yake tunazungumzia nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya ngamia na wengineo. Lakini kuku haina shida, kwa sababu kuku ni nyama nyeupe hiyo, pamoja na samaki ni nyama nyeupe, haina shida sana katika mazingira kama haya. Lakini nyama nyekundu punguza ulaji wake au acha kabisa ikiwezekana, wewe ambaye una shida au una tatizo la maradhi ya tadahumul borostat, kwa maana kuvimba kwa tezi dume, au iltihab kwa maana infection, au kuwa na tatizo la sirtanul borostat kwa maana kansa ya tezi dume katika hali ya aina moja au nyingine. Punguza kula nyama nyekundu au acha kabisa ikiwezekana. Lakini kadhalika mashekhe zetu wakatuambia jambo jingine, tajannubil almunabbihat kashai walqahwa, jiepushe sana na kunywa vitu vinavyoitwa munabbihat. Munabbihati ni kama chai au kahawa, kwa sababu ndani yake ina ile kafeni ambayo ina athari katika sehemu ya tezi dume, ingawa bado watafiti wanakinzana katika hilo. Wapo ambao wanaosema mtu anayetumia kahawa vikombe 4 kwa siku, huyo ana advantage nzuri ya kushinda maradhi ya kansa ya tezi dume. Ingawa wengine wanasema hapana, ukinywa vikombe vya kahawa 4 na mfano hapo, hii ina uwezo wa kwenda kuzalisha protini yenye asili ya mafuta ambayo inaweza kuleta athari katika sehemu ya tezi dume. Na Mtume anatuambia da ma yaribuka illa ma la yaribuka, acha kile ambacho una mashaka nacho, fanya kile ambacho hauna mashaka nacho. Kwa hali ya namna hiyo, jiepushe na munabihati kashai wal qahwa, jiepushe na vitu hivi vyenye kafein kama vile chai na kahawa. Kwa wewe ambaye Bila shaka umebaini una maradhi ya prostate, kwa maana tawahumul borostata, kuvimba kwa prostate, au kadhalika iltihabul borostata, infection katika tezi, au sirtanu borostata, au kansa katika tezi dume, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hivi ni vyakula vya wewe kuviepuka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu kingine mashekh zetu wametuambia adamu taati almashrubati alkuhulia, ni mtu ajiepushe sana na kunywa mapombe pombe haya, iwe bia pombe, iwe konyagi pombe, iwe gongo pombe, iwe pombe ya aina yoyote, maadamu inaitwa pombe, achana nayo. Wewe ambaye unasibiwa na hatari na athari ya infection katika tezi dume, au tezi imevimba, au kadhalika kansa ya tezi dume, epukana sana na kutumia pombe, kwa sababu ina athari katika maeneo husika katika hali ya aina moja au nyingine. Hivi ni vitu ambavyo vinavyotakiwa wewe ujiepushe navyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mashekhe zetu wakatuambia jambo jingine, tanzimu awqati almuasharati aljinsiya wa adamu alisrafi fi ljimai fa inna hadha yusaidu ala adami aliktidhadhi bisawaili lborostata. Wakasema jambo lingine kwa mtu mwenye maradhi ya kuvimba kwa tezi au infection katika tezi au mwenye kansa ya tezi dume, lazima awe na utaratibu wa kupangilia nyakati za kukutana na mkewe, yani asijiendeendee anafanya kama vile mzima vile, akawa asubuhi anaamkia hapo, mchana anashindia hapo, jioni anashindia hapo. We ni mgonjwa ujue, katika hali ya namna hiyo lazima uwe na utaratibu mzuri. Lakini wa adamul israfi fil jimai, na epukana sana na kufanya israfu katika tendo la ndoa. Usifanye israfu bana katika tendo la ndoa, kwa sababu wewe ni mgonjwa kwa sasa, ili nusura iweze kupatikana biidhnillah. Kwa nini? Fa inna hadha, hakika matukio haya ya mtu kuwa analiendea tendo la ndoa katika hali za namna hiyo wakati yeye ni mgonjwa, yusaidu ala adami liktidhadhi bisawaili lborostat, hii inaweza kuleta msaada mkubwa kabisa wa kukosekana, kwa maana ukipangilia mfumo wa kuliendea tendo la ndoa na ukawa haufanyi israfu, basi matukio haya yana msaada mkubwa ya kukosekana kukauka kwa ile sawaili lborostat, yale majimaji katika sehemu ya tezi dume katika hali za namna hiyo, kwa sababu yakikauka kabisa yale majimaji katika sehemu ya tezi ni hatari kubwa sana sana upande wako katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo lazima upangilie utaratibu, kwa maana utakutana vipi na mkeo kwa nyakati tofauti tofauti. Lazima ujiwekee distance ya kutosha katika mazingira kama haya. Haya ni katika machache ambayo walitueleza mashekh zetu ya kwamba ni katika vitu ambavyo vinatakiwa kuviacha, hasa kwa wale watu wenye tatizo la tadhahumul borostata wa iltihabu wasirtan, kwa wale ambao wana tatizo la kuvimba kwa prostate, kwa maana tezi dume, au infection katika tezi yenyewe, au vimelea vya kansa vimeanza kutafuna katika sehemu ya tezi. Hivi vyakula na haya matukio ndio ambayo anatakiwa wewe uepukane nayo, ili kadhalika mambo yaweze kwenda sawa. Wakati huo ukitumia dawa zetu hizi ambazo zina mjumuiko wa mimea isiyopungua 45. Hii ni mujarab kwa kutibia maradhi ya kuvimba kwa tezi au infection katika tezi au kansa katika tezi dume. Hizi dawa ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kumaliza mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, darsa letu litakalokuja tutakwenda kutazama vyakula ambavyo ni muhimu sana kuvitumia kwa wingi ikiwezekana, kwako wewe ambaye umesibiwa na athari na mashakili ya prostate, kwa maana tezi dume, iwe ni kuvimba kwa tezi au ni infection katika tezi au ni kansa katika tezi. Ni vyakula gani ambavyo vitakuwa ni mujarabu, inatakiwa ule mara kwa mara ili kumaintain tatizo hili la Tezi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Atibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, kilichoandikwa na bwana mkubwa Majda Muhammad Shahawa, lakini kikahakikiwa na Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi. Huyu ni khabirul a'shab, ni mtaalamu anayeshughulika katika maabara maalum inayofanya kazi ya kutafiti mimea na majani ya aina mbalimbali ili kutibu maradhi ya aina kadhaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose darasa lijalo, vyakula ambavyo vinatakiwa mtu ale yule ambaye ana tatizo la prostate au tezi dume ili kumaliza mashakili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.